Niulize serikali ya ndugu Samia, vituo vya kupimia COVID-19 viko wapi? Alafu kwenye ugonjwa huu, kwa nini Tanzania tumefikia hapa leo? Hatuaminiki tena, hatuaminiani, hatuwezi kuiamini serikali. Na duniani hatuaminiki pia. Wewe serikali jana, watu wale wale walikuwa wanatuambia piga nyungu. Watu wale wale wanakuambia Mungu ameshaondoa ugonjwa huu. Alafu mtu huyo huyo leo anakuambia vaa barakoa, mtu huyo anakuambia jikinge. Unamwaminije? Where is the trust? Hakuna trust hapa. Tuna wahuni tu hapa. And this is shame to this nation. A big shame. Yani jana alafu wengine wame compromise professional integrity. A medical professor unasema piga nyungu. Alafu umewaaminisha Watanzania hivi, na ndio sababu kuna confusion kwenye jamii. Najua naongea hapa, jamii nyingine inasema mbona serikali ya awamu ya 5 ilikuwa inatuambia piga nyungu, tuliombe Mwenyezi Mungu, tukaomba kwa siku 3 ugonjwa ukafa, mbona hujafa? Mbona watu wanazidi kupuputika sasa hivi? Alafu tunatakiwa tusubiri nani afe ndio tukubali kwamba ugonjwa huu unaumiza sana taifa la Tanzania? Jamani, watu wanaumia. Unapopotezwa na mpendwa wako ndio unaweza ukajua umeumia kiasi gani. Maalim hapa alitusaidia akajitokeza hadharani kwamba jamani, nimeathirika na tatizo hili, akaaga dunia tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka huu siku ya Jumatano. Nani tena afe? Balozi Kijazi akafa siku hiyo hiyo tarehe 17 mwezi wa pili. Baada ya mwezi mmoja Rais Magufuli akafariki, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wa dini wamepuputika. Hivi tunataka nani afe? Jamani, jamani. Alafu are we serious? Hivi nani ameiambia serikali wenye dhamana kwamba wao wana hati miliki ya kutuamulia afya zetu ziwe namna gani? Yaani wanaweza kutubabaisha tu, na wamebabaisha kule wa Tanzania. Asubuhi ya leo nimepita pita kidogo huko nikaangalia, kila nikipita kwenye gari kuna watu je, Watanzania hawa wanakinga, wanavaa barakoa, wanatumia maji tiririka. Mnakumbuka mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 3 nilifanya press conference ya kwanza. Leo nazungumza mara ya 9 kuhusu ugonjwa. Nikazungumzia namna bora nikiwa mtaalamu wa mambo ya majanga ya kujikinga na janga hili. Na isitoshe nikaandika taarifa ya kitaalamu, nikaimshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na alisema hadharani, mbona MBatia anafanya 1 2 3. Kwa nia njema tu nimwambia wewe ni rais. Na amri jeshi mkuu ukiwa vitani tuongoze wote, tulete pamoja. Hutaki kuwagawa watu. Ili tufanye kazi hii tukiwa wamoja, tukiwa taifa moja. Na mwenyewe alikiri, alisema hadharani. Na kweli wakati ule tuliona serikali kwa wimbi la awamu ya kwanza wakaja pamoja, wakuu wa mikoa, viongozi, tukaanza kutoa takwimu, tunashirikiana pamoja namna bora ya kupambana na ugonjwa huu. Tulipoingiza propaganda chafu kwenye uhai wa binadamu ndio tukafika hapa tulipofika. Oh, tumuombe Mungu. Oh, tunaletewa ugonjwa una mabeberu. Oh, tunafanya nini? Mambo ya hovyo hovyo tu. You cannot think. Na ugonjwa huu umeifanya dunia kuwa ni kitu kimoja, oneness of the world, kitu kimoja. Leo hii propaganda za ajabu ajabu tu. Na ndio sababu unakuta wale wenye dhamana, hata nikiweko na mie, tusipojitahidi tukaaminika, na serikali ina kazi kubwa sana ili iaminike namna bora ya kupambana na ugonjwa. Tusisubiri Watanzania, yani sasa hakuna tena namna ya kuwezekana. Hakuna tena na itakuja wevu nyingine. Jana nilikuwa nafuatilia Delta variant ambayo itakuwa ni hatari kubwa sana, ndio eneo langu la taaluma ya majanga. Kwa hivyo ndugu zangu, niombe chonde chonde, na Hii ni rai yangu. Naomba chonde chonde. Kwanza ugonjwa wenyewe chonde chonde utulete pamoja, tusibaguane. Yaani mtu ambaye hanacho unaambiwa tu unataka kwenda kupima COVID, hata hiyo kwenye maabara unaambiwa dola 100. Hivi ni Watanzania wangapi wenye dola 100? Tunajua income per capita ya Mtanzania ni kiasi gani kwa siku? Shilingi 600 na kitu. Ukifanya hivyo ni shilingi 600 kwa siku. Yaani ukichukua wote kwa pamoja. Sababu GDP ya Tanzania hapa ni dola bilioni 64. Wenzetu wa Kenya wametushinda zaidi ya mara mbili kwa uchumi hapa. Tuko hoi bin tabani. Income per capita ya Kenya kwa shilingi za Tanzania zaidi ya shilingi 12,000 kwa siku. Hapa Tanzania tukoje? Ukilinganisha, kwa soma jana kwa mfano, ukilinganisha Italy huko ni zaidi ya ngapi? Ya income per capita yao kwa mwaka ni dola milioni, ni dola 34,000 plus huko. Ya Mtanzania dola 1,055 kwa mwaka. Sasa badala ya kuona namna bora ya utajiri huu na huu ugonjwa sasa hauchagui tena kwamba huyu ni mzee, huyu ni kijana, huyu ni hofu yetu. Rai yangu ni ambayo nimalizie kwa kuwaombeni chonde chonde. Naiomba serikali na naomba na hasa ndugu zangu wanahabari, najua nguvu kubwa mlionayo, naomba tushikamane katika kuelimisha jamii kuhusu jambo hili. Wacha ulaumiwe, lakini uokoe maisha ya watu. Tuseme ukweli, itatusaidia.